Ukiingia WhatsApp, formula ya kwanza lazima uangalie status yako mpaka mwisho, yaani wewe umeweza kuiangalia. Kwa mfano hapa kuna hii video hii,
Just be honest. Why do you lie and hurt someone, create a problem? So I come to you now. Oh Lord, distance me from them, oh Lord, those who
ukishamaliza kuiangalia mwanzo mpaka mwisho, utatoka utaenda kwenye file manager hapa. Kwenye file manager hapa utaenda kwenye all files hapa. Ukishaingia utatafuta file iliyoandikwa WhatsApp. Mfano kwa mimi lazima uingie kwenye Android hapa, utaingia kwenye media. Sasa kuna kitu kama ukishaingia hapa afu uioni na uoni status zako pale, unabonyeza video vitatu huku juu ambavyo vitakuonyesha kama unatakiwa uonyeshe kuna mafaili ambayo uliya hide kwa unatakiwa uyaonyeshe. Kwa hiyo utabonyeza kwenye show hidden files. Ukishabonyeza hapa kwenye WhatsApp yako utaona mafaili yako haya. Ukishaingia hapa media utaingia kwenye status inaonekana hapa. Baada ya kuingia status hapa ile video yetu, kwa kwenye status yangu ndio hapa nishaiona. Nitakachokifanya nitaicopy. Nikishaicopy nitaicopy hapa. Nishamaliza kuicopy. Kwa nikishaicopy nitakuja kuipaste. Kwa mfano mimi nataka niipost kwenye internal storage huko. Kisha kuja nitaipaste hapa. Kwa itakuwa inaonekana huko ambao ndo hii hapa. Kwa hapo nitakuwa nishamaliza kuidownload.